Kuna watu wanaroga watu kwa sababu ya riziki. Nirudie. Kuna watu maofisini wanawaroga watu kwa sababu ya riziki. Riziki unamroga mtu mwingine ya. Kuna watu wanafitini watu mpaka wanakufa kwa sababu ya, yani anakaa kabisa, huyu nisipomuua huyu hapa mimi sifanyi kazi, na anauliwa yule mwenzio. Masokoni humo, maofisini ofisini. Si imeeleweka vizuri? Kila mtu anaofanya kazi ofisini ana babu yake huyu. Akifika ofisini akamwambia bwana, hapa kaa vizuri. Oho. Na kweli watu wanaofanya kazi ofisini, maofisini, siku nyingine mtu anafungua tu ofisi yake anakutana na ndege ikafa, ila hali kaondoka, kafunga mlango na vioo vyote, hapiti hata sisimizi, lakini asubuhi akija anakutana na njiwa. Kakajua kapitia wapi? Mapambano ya riziki hayo. Si inaeleweka? Anayecheza mpira anaroga na kurogwa, anaotaka siasa anaroga na kurogwa. Basi shekhe, nikwambie ni ukweli, mpaka hapa Mursalina mimi hapa tunarogana mimi na Mursalina hapa. Nini sasa tunarogana hapa sasa hapa? Kuna nini kwa nini? Jafari anaingia huku, Mursalina anaingia huku, mimi naingia kwa sababu ya chumba hiki tu. Hatari. Chumba hichi hakina kitanda, hakina kiti, hakina stuli. Na tukaa hapa dakika 5 tu, Allahu Akbar, sami, lakini akiondoka mtu, Walidi pale nisipomuondoa na mimi nakimbilia huko. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msicheke, ni darasa kubwa sana hili.